Na kwingineko, kama njia mojawapo ya kuwainua vijana na akina mama katika kaunti ya Kakamega kwenye nyakati hizi ngumu za kiuchumi, shirika la kutoa mkopo la KACOMA limewafadhili akina mama na vijana 28 na pikipiki na nia ya kuwasaidia kuanza kujitegemea. Nampisha mwanahabari wetu Dan Ndunde akiwa katika kaunti ya Kakamega.
Akizungumza muda mfupi tu baada ya kuwakabidhi pikipiki, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo kaunti ya Kakamega Robert Rotich amesema madhumuni yao ni kuona vijana wakijisimamia wenyewe na kujimudu katika maisha haya na pia kupunguza visa vya uhalifu.
Hii ni product moja ambayo imeweza kusaidia kutega uchumi katika eneo hili la Magharibi, ambapo unapowekeza shilingi 15,000 unanufaika na pikipiki mpya ambayo utalipia kwa muda wa miezi 24. Na niseme kwamba kati ya wale vijana zaidi ya 2,000 ambao wameweza kunufaika, tumeweza kuona watu wameweza kujiendeleza kimaisha, watu wameweza kusomesha watoto, watu wameweza kusaidia familia zao. Kwa hizi pikipiki ambazo tunapeana pia inaweza kusaidia vijana, maana ile malipo ama wanalipia kila siku ni kiwango cha chini.
Rotich amewataka wale ambao wamenufaika na pikipiki hizo kuzingatia sheria za barabarani wanapoendesha pikipiki hizo ili waweze kunufaika vema kwenye biashara hiyo ya bodaboda.
Kwa leo beneficiaries ambao tunawapatia pikipiki ni 28, last week tulipeana 25 na next week tutapeana wengine 30. Leo tunapeana TVS, last week tulipeana Boxer, next week tutapeana Honda. Jambo ambalo nitawapa vijana ambao wako nasi siku ya leo ni kwamba tunapokupea pikipiki hii ni nzuri, lakini ningekuomba kwamba uweze kuzingatia sheria za barabara. Make sure uko na license, make sure askari anapokusimamisha umeweza kuvaa vizuri zile nguo za barabarani na uzingatie sheria zote za traffic ili mambo yaweze kuwa sawa. Kila mmoja anaelewa kwamba uchumi ya sasa imekuwa mbaya, kupata pesa ama kupata hela imekuwa ngumu.
Nao walionufaika na ufadhili huo wakielezea jinsi shirika hilo limewasaidia na hata kuwataka wenyeji wa Kakamega haswa akina mama pamoja na vijana kujitokeza kwa wingi na kujiunga nao ili wapate kufaidika pia.
Hii ni pikipiki yangu ya nne. Ya kwanza nilichukulia kijana, ya pili nikachukulia kijana, ya tatu nikachukulia mfanyi wangu wa kazi ya boma akapeleka nyumbani kwake kujisaidia. Na sasa hii pia mi mwenyewe nimeona nichukue. Ninaomba wamama wenzangu tuchukue mapikipiki kwa KACOMA Sacco itusaidie kuendelesha biashara yetu.
Kwa majina naitwa Brian Andiasi, natoka maeneo ya Kipkaren. Nimekuja kuchukua pikipiki hii kwa mara ya kwanza iweze kunisaidia kwa kazi zangu za kila siku.
Inanisaidia sana kwa kulipa karo za shule za masista wangu nyumbani, zinanisaidia mimi mwenyewe pia nahitaji vyakula napata kutoka kwa hizo pikipiki.
Mimi haswa sana upande wangu naonelea hizi ni mzuri. Sasa hiyo ya sitima sijui itachajiwa wapi. Si, ikifika mahali na hiyo remote yao izime, utafikaje nyumbani? Afadhali hii nitaenda petrol station niweke mafuta na ninaendelea.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.